Okay guys, how are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo nataka niongelee kitu kimoja kizuri sana ambacho nisemeje? Kuhusiana na mambo ya kikokotoo. Unajua huyo mbunge ameongea kitu kizuri sana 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 kuhusiana na kikokotoo. Watu wengi sana hawajui kikokotoo kinafanyaje kazi. Sasa ili kuwasaidia, utaingia YouTube, kaandike kikokotoo, au unaweza ukachukua hii video hapa ya NSSF, utaandika fahamu kuhusu kikokotoo kipya sehemu ya kwanza. Hizi video zipo mbili, ina sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Thumbnail yako utaikuta inaonyesha hivi. Sawa? Kwa hiyo kuna part 1 na part 2. Uiangalie vizuri, uelewe ameelezea kuhusiana na nini. Manake kuna watu hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mheshimiwa ameelezea vizuri kuhusiana na kikokotoo kipya na akaelezea utofauti uliopo na kile kikokotoo cha zamani. Kwangu mimi Mr. Kileleni, ambaye tupo kwenye Kileleni channel, unaweza kaandika kikokotoo plus Kileleni. Nimetengeneza video mbili, zipo nyingi lakini kuna video mbili ambazo mimi mwenyewe nimechukua zilizotoka hapa kwa maelezo ya huyu mheshimiwa. Sawa? Kwa maelezo yake nimechukua, nimekuja kuelewesha zaidi kwenye hizi video, zipo mbili. Kwa hiyo hata ukiangalia ya kwanza itakuwa vizuri zaidi, and then ya pili nitaiweka link yake hapo chini kwenye description. Nataka watu waelewe ili waweze kuepukana na nini. Wewe kama una mzazi ambaye alikuwa ni mtumishi wa umma, wengine wanasema watumishi wa serikali, lakini mtumishi wa umma ambaye akastaafu kwenye kile kikokotoo kipya, kamuulize huyo mzazi wako. Sawa? Kamuulize, usifikirie hivyo vitu vya zamani, muulize ana hali gani saizi. And then toka nenda kwa mtu ambaye amestaafu kwenye hiki kikokotoo kipya, kamuulize anaendeleaje na kikokotoo chake vipi. Alafu chukua numbers za huyu aliyestaafu sasa hivi na kachukue numbers za yule ambaye amestaafu kabla ya hiki kikokotoo kipya. Linganisha ili uweze kupata fahamu. Shida kubwa ambayo tunayo, huyu mheshimiwa hapa, huyu mbunge ameelezea, watu wengi tunapigwa na maneno ya kisiasa. Wanasiasa wao huwa wanafanya vitu kwa sababu ya maslahi yao. Ipo katika Jamii Forum, ukiingia hapo moja kwa moja utakutana na huyu mbunge wa viti maalum Neema Gerard Mwandabila, toa Iringa, amezungumzia kuhusiana na hivi vitu. Sawa? Na hao walipewa semina na wanajua, lakini wanachofanya ni kuwachanganya Watanzania, ni kuwachanganya watumishi kwamba ionekane hiki kikokotoo kipya ni kibaya. Mara nyingi nikiwa nawaelekeza watu huwa nawaambia kabisa, wale wote ambao tupo kwenye kozi yangu ya uwekezaji wa UTT-AMIS, mara nyingi watu wengi Tanzania natamani watu wote waelewe kuhusiana na uwekezaji wa UTT-AMIS. Ukija humu kwenye hii kozi nimeeleza jinsi gani ya kuelewa haya mambo ya vikokotoo na wewe mwenyewe unawezaje kujiwekea mpango wako wa kustaafu na sio kutegemea serikali kwenye ile mambo yao ya pension. Sawa? Hiyo system serikali mara nyingi nchi za wenzetu, serikali za nchi za wenzetu zimeshafeli kuhusiana na hiki kitu. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama Marekani, wewe mwenyewe ndio unajiwekea hiyo pension. Wewe unatakiwa ujue jinsi gani ya kujiwekea akiba yako uzeeni, ukiachana na serikali kukuwekea, kwa sababu kama umekuwekea serikali siku zote, wao wataweka terms and conditions zao, wao ndio watalazimisha kukuwekea wewe sheria. Kwa sababu ipo hivi, wewe leo ukiambiwa usikatwe mshahara wako kwa ajili ya haya mambo, ukaambiwa upeleke mwenyewe, hutopeleka. I'm 100% sure. Kwa sababu nimeona kuna watu wengi ambao wanaenda kukopa mikopo tu ya kawaida, kurudisha yale marejesho. Hata hawa watu wenye vikoba sio na vikundi vya kusaidiana, kuweka marejesho ya kila mwisho wa mwezi inakuwa ni shida. Sasa utaambiwa weka 10% hapo au 20% kwa ajili ya kikokotoo chako. Hivi vikokotoo guys, au hizi pension fund zina changamoto nyingi. Kitu cha kwanza kabisa ni hizo hela zenyewe ambazo zinakatwa. Hiyo 10% au wengine wanakatwa 5% ni ndogo mno. Ukiachana na changamoto zingine, lakini mojawapo ni hilo.
Wenzetu wa nchi za wenzetu, vikokotoo vyao au pamoja na pension fund zao zinazungumzia kuanzia dola 100,000 kwenda mbele. Yaani mtu ile hela yake ya kustaafu ya uzeeni ni kuanzia dola 100,000. Dola 100,000 guys, hapo tunazungumzia milioni 200. Tunazungumzia almost milioni 300, 280, 270 huko. Watu wana mpaka dola 500,000. Mtu ana, yani yeye anastaafu. Na kingine ambacho watu hawajui, wenzetu hawastaafu kwenye miaka 60. Nchi nyingi za Ulaya na Marekani na hizo nchi zilizoendelea, watu wanaanzia kustaafu kuanzia miaka 65 kwenda mbele. Utumishi wao ndo unakoma kuanzia miaka 65. Maana yake huko unazungumzia miaka 70 kwenda mbele. Hawastaafu eti na miaka 60. Iko kitu cha miaka 60 wao walishasahau. Kwa hiyo changamoto ya kwanza inayokumba hii mifuko ya kijamii yote duniani kwanza, na ndio maana hata nchi zingine hawafanyi hivyo vitu. Nchi za Ulaya hii system bado ipo, nayo ina changamoto zake, lakini nchi ya Marekani na Marekani ya Kaskazini tuseme hii walishaitoa kabisa. Kitu cha kwanza, watu wanaishi sana. Maana yake teknolojia ya nini na nini, watu wanaishi sana. Sawa? Kingine, watu wakiishi sana, maana yake system ile inakuwa ni nani, kwa sababu yenyewe jinsi ilivyotengenezwa haitaki mtu aweze kuishi mpaka miaka 20. Yenyewe inataka mtu aishi miaka 10. Sasa mtu amestaafu na miaka 60, anaishi mpaka miaka 70, miaka 10 hiyo. Anaishi mpaka miaka 80, anaishi mpaka miaka 90. Kwa hiyo ule muda wote miaka 30 mbele huyu mtu hachangii kitu kwenye ule mfuko and then bado ananufaika nao. Ndio maana hii mifuko huwa inapata hizo changamoto. Ukiachana na hayo mambo mengine, unakuta serikali nazo zinaenda kukopa, zinachukua hela zirudishi, lakini vitu kama hivyo ndio huwa vinachangia watu kuishi sana. Kingine, hela ambayo inapelekwa kwenye hiyo michango sio nyingi, ni ndogo. Kingine ndio hiyo serikali wanakopa hawarudishi. Sehemu nyingine wanaenda kufanya investment zingine ambazo return zake ni za kipuuzi. Sawa? Changamoto zipo nyingi, lakini kiukweli kama wewe unaona unaibiwa, kama wewe ni kijana saizi umeajiriwa, either ni private sector au ni government sector, kumbuka kabisa kwamba unatakiwa ujiwekee wewe mwenyewe. Hebu chukua salary slip yako au chukua hiyo nani hela yako, mkataba wako wa pesa yako ambayo inaingia, nenda kaangalia unakatwa kiasi gani kwenye kila mwisho wa mwezi. Jifikirie, je, unao uwezo wa kutoa hiyo iko kiasi na kujiwekea wewe mwenyewe pembeni ukiachana na haya mambo ya kikokotoo? Mimi nataka niseme hivi. Mimi msimamo wangu siku zote ulikuwa kikokotoo cha sasa hivi walivyokiweka, nilikuwa sikielewi. Nilienda kuifuatilia na kujielimisha na kujua ni kizuri zaidi kuliko hata kile kilichopita. Watu wasiwapotoshe, wanasiasa wasiwapotoshe. Mimi nakuelewesha hivi kwa sababu nacheza na numbers. Wanasiasa wasikupotoshe, wasikuambie huyu akakwambia hivi. Huyu mbunge mimi nimekubaliana naye 90%, japokuwa kuna baadhi ya maelezo yake anayotoa yamekanganyana, lakini ameongelea iko kitu kwamba wabunge au wanasiasa wanawapotosha watu. Wanawapotosha watu. Na watu wakiwa wanapiga kelele hizo, wale watu ambao wamestaafu huwezi kumsikia hata mmoja amepiga hizi kelele, kwa sababu anajua kitu alichokipata. Watu wengi wanasubiria ile lump sum ya mara ya kwanza, lakini hawakumbuki kwamba kuna ile hela ambayo inamfanya huyu mzee aweze kuishi kila mwisho wa mwezi. Wale ambao wamestaafu kabla ya kikokotoo, wengine walikuwa wanapewa hadi 50,000, wengine walikuwa wanapewa hadi 100,000, wengine walikuwa, mimi baba yangu alivyostaafu alikuwa anapewa karibia 300,000 mwisho wa mwezi. Sasa yeye mtu jifikirie, ana mke, ana watoto, ana wajukuu, 300,000, anaishi Dar es Salaam, anaishi vipi? Lakini kikokotoo hiki cha saizi chenyewe kipo juu. Sijui umeelewa. Hela ambayo wanapata mwanzoni inakuwa sio nyingi sana, lakini ile ambayo ya kila mwisho wa mwezi ni kubwa mno, na haikatwi kodi, haikatwi nini, haikatwi nini. Huo ndio ukweli ambao upo. Watu wasiwaongopee. Mimi huwa nacheza na numbers guys. Watu wasiwaongopee. Sasa kama wewe unaona kikokotoo sio kizuri na wewe umepewa illusion kwamba sio kizuri, basi jiwekee mwenyewe. Unajiwekeaje mwenyewe? Mimi nina kozi nzuri ya uwekezaji wa UTT-AMIS. Njoo uweze kueleweshwa. Kwa wale wengine wote ambao hawajui, basi mimi nitakupeni kitu rahisi tu ambacho inaweza wewe kukusaidia. Kwa mfano, kwa saizi watu wengi wanacheza kwenye hii kuwekea mwisho wa mwezi. Kuna watu wanacheza wanakatwa 10%, kuna wengine wanakatwa 5%, lakini hela yao inacheza kati ya 50,000 mpaka 150,000. Hata 200,000 wengi hawafiki, ambao ni hela ndogo kweli kweli. Basi haijalishi wewe upo kwenye stage gani, anza sasa hivi kujiwekea kila mwisho wa mwezi. Options zipo mbili. Unao uwezo wa kuweka hela yako ya moja kwa moja. Hii inaitwa lump sum. Yaani kwamba investment assumption calculator ambayo ni single lump, kwamba wewe unaingiza sasa hii hela ya moja kwa moja, alafu hauwezi kuchangia tena, unaendelea na mambo yako mengine. Au unaweza ukawa unachangia kila mwisho wa mwezi. Kuna system nyingi za kuchangia, lakini hapa mimi naonyesheni tu jinsi gani ambacho unatakiwa. Kwa hiyo kwa mfano huyu mtu labda anayecheza kati ya mshahara wake unacheza kati ya milioni 1 mpaka milioni 2, ambao Watanzania wengi ndio wapo hapo. Ndiyo tunaweza nikachukua kuanzia 500,000 mpaka milioni 2. Wengi ndio wanachezea hapo, 500,000 mpaka milioni 2. Sawa? Kwenye calculation hizi nishafanya. Kwenye hii video ukija hapa kuhusiana na hizi nini, kwenye hii video hii hapa nitaweka hapa chini uende kuicheki. Nilishafanya calculation hizi za mambo yote. Achana na hizo stories za wao wanasiasa. Na nilifanya. Utajua wewe mwishoni unaondoka na kiasi gani. Lakini wengi wanacheza kati ya milioni 30. Wengi wanacheza kati ya milioni 30 mpaka milioni 100, yani chini ya milioni 100. Kipindi cha nyuma walikuwa wanazidi, lakini wengi wanacheza kati ya milioni 30 mpaka milioni, tunachezea hapa 80, 60. Hapo tunazungumzia watu ambao walikuwa wanapata kati ya milioni 500,000 mpaka milioni 4 ndio wanacheza hapo, chini ya milioni 100. Kati kipindi cha nyuma mtu mwenye milioni 4 alikuwa anapata mpaka milioni 200. Kwa hiyo tunachezea hapo. Sasa hebu tuingie sasa. Mimi nataka nianze na lump sum. Kwa mfano kama wewe unasema bwana, wewe upo kwenye ajira. Labda tuchukulie mfano wa miaka ambayo watu wengi saizi wanaajiriwa kati ya miaka wengi 30. Inamaanisha hivi, kuna watu wanaajiriwa na miaka 27, 28, 29 mpaka 30. Kwa hiyo sisi tunachukulia miaka 30. Wewe ili kustaafu hapo una miaka mingine 30 ili uje kustaafu. Na sisi tunaelewana. That's okay. Sasa single sum unaweka kiasi gani? Kwa hiyo unajitahidi sana, unasema bwana, mimi ngoja niweke labda kwa ajili ya kustaafu kwangu mimi naweka milioni 1. It's okay. 1 million. Maana yake hii 1 million, hii ni milioni 10. 1 million, sawa? Hii 1 million maana yake ni nini? Kwamba hautochangia kitu chochote UTT AMIS, utaweka zako milioni 1 yako and then utaendelea na mambo yako mengine, sawa? Asilimia yetu ni 12, unaweza kuweka hata 10, sio lazima 12. Miaka 30, wewe hapo saizi una miaka 30 ndio umeajiriwa, weka milioni 1 UTT, afu angalia ndani ya miaka 30 mpaka unakuja kustaafu utapata kiasi gani. Utaangalia hapa calculation. Umeona hii? Kwa hiyo ukiweka milioni 1 tu, yani umeweka milioni 1 UTT AMIS leo hii, una miaka 30, umeajiriwa na miaka 30. Inategemea kama manake umeajiriwa na miaka 29, hapa utaongeza 31. Si unajua kwamba kiwango gani cha muda ambao wewe kilichobaki cha wewe kustaafu. Kwa hiyo maana yake wealth gain itakuwa milioni 28, expected amount ni milioni 29. Kwa sababu wewe umeweka milioni 1 tu, lakini umepata almost hii pesa yote ambayo umeiona. Haya. Umeona hii imekuja mpaka hapa. Wewe umewekeza 1 million lakini pesa yako ni hii yote. Kwa hiyo miaka 30 inamaanisha umepata milioni 29. Je, milioni 29 sio nzuri kwako mpaka unapostaafu? Guys, hapo nimeweka hela ndogo kuliko yote. Inamaanisha utakavyoenda kustaafu unaenda kuchukua milioni 29 yako, hakuulizi mtu wowote kitu chochote kile. Na hapo haujaweka hata shilingi 10 kwenye hiyo account. Na hisi tunaelewana. Hata shilingi 10 umeweka milioni 1 tu, haujaongeza hata shilingi 10. Why? Kwa sababu ya compound interest. Sasa kwa mfano ukasema bwana, mimi ngoja niongeze kiwango changu, ukaenda kukopa zako, ukachukua milioni 10 yako, ukaiweka. Ukaweka milioni 10, ukasema bwana, mimi sitaki haya mambo, mimi nitaenda kuja kuichukua nikiwa nimestaafu. Bwana, mimi ile siku naenda kustaafu ndo mimi naenda kuchukua hii pesa. Sitaki shida na mtu. Mimi nimestaafu naenda kuchukua hii pesa, naweka milioni 10 yangu, miaka 30 ikifika naenda kuchukua. Cheki. Wewe ukistaafu leo hii una miaka 30, ukaenda kuchukua milioni 10 total lump sum, ukaenda kuiwekeza UTT, at the end of the day unaenda kustaafu na milioni 299. Na hisi tunaelewana. Kuna baadhi ya watu wananielewa, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawatakuja kunielewa.
Sawa? Unastaafu na milioni 299. Kwa hiyo miaka 30 umechukua milioni 10 zako umeziweka hapo, hauna shida yoyote. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa nimeweka milioni 6 lakini nakuja milioni 102, which is crazy. Sawa? Sawa? Lakini sasa tena nimeweka milioni 6 kwa miaka 25, sio miaka ile nani. Kama unaona hii basi hauwezi ya kufanya hivi, hebu twende kwa mwezi kwamba bwana mimi saizi na miaka 30, baada ya miaka 30 ijayo nitastaafu, ndio? Unaweka UTT kwenye akaunti ambayo utaiona wewe kwako ipo sahihi. Kama unahitaji kujua kuhusiana na mambo ya UTT, njoo ujifunze na kozi ya uwekezaji wa UTT iweze kuelewa. Hapo unajiwekea kwa ajili ya wewe kustaafu. Utaweka, tunachukulia kwa mfano kwa 100,000 tu kwa kila mwisho wa mwezi. Baada ya miaka hiyo yote 30, wewe utakuwa na kiasi gani? Expected amount ni milioni 349. Hapo jamani tunazungumzia 100,000 tu. Kwa hiyo kama ni milioni 349 kwa 100,000, inamaanisha kama ukiweka shilingi 50,000 kila mwisho wa mwezi, utakuwa na almost na milioni 125. Sawa? Milioni 50,000, 25,000, maana yake utakuwa na almost milioni 125 pale, kuna kama milioni 60 hivi. Kikubwa utakuwa na discipline ya kufanya hivyo. Umeona hii ngoma inakuja hii kwa sababu ya compound interest unapata hiyo pesa. Hela ambayo utakayoiweka ni almost milioni 36, lakini wealth yako ni milioni 313. Yote jumla imetoka milioni 349. Kwa mfano, kuna watu wanaweka labda mtu anao uwezo wa zaidi ya 200,000, unaweza kuweka 200,000 na labda 200,000 labda na 50, chukulia tu 250,000, hii milioni 1. Okay, 250,000. Yes, hiyo hapo 250,000. Tuangalie hapa expected amount ni milioni 873, which is crazy. Kwa hiyo maana yake hapa ni miaka 30. Ikipungua zaidi, kwa mfano wewe bwana saizi una miaka mfano 35. Kwa hiyo maana yake 35 una almost miaka 25 tu kabla ya kustaafu. Itakuja kiasi gani cha pesa? Unakuja kukuta una milioni almost 469. Kwa sababu gani inakuwa hii? Kadiri muda unavyozidi kuwa mwingi, ile compound interest ndio inakuwa kubwa. Kadiri muda unavyozidi kuwa mdogo, compound interest nayo return yake inakuwa ndogo. Ndio maana ile tuliyoweka miaka 30 imekuja milioni 800. Hii hapa miaka 25 umeona inakuja milioni mia ngapi? 469. Sasa wewe jifikirie, mtu umestaafu na una milioni 400. That's crazy mzee. That's crazy. Lakini kama wewe bado utaendelea kuhusiana na mambo ya kikokotoo, kulalamikia kikokotoo, na wanasiasa nao walivyokuwa wajanja, wanaangalia watu gani ambao wanalaumu. Wengi wanaolaumu kuhusiana na kikokotoo hawajastaafu. Hao wanaolaumu watu waliostaafu, anapiga kelele mwanzoni, baada ya hapo ananyamaza, kwa sababu wanajua manufaa anayoyapata ni makubwa kuliko hizo kelele watu ambazo wanapiga. Hautaki kuhusiana na kikokotoo, that's okay. Jiwekee mwenyewe system hii hapa nzuri guys. Njoeni nikufundisheni kuhusiana na uwekezaji wa UTT. Kila siku napiga kelele muweze kujua. Watu wengi sana especially ambao wanaofanya makazini, wengi wanajifanya wanajua kuhusiana na mambo ya pesa, wengi hawajui, they know nothing, nothing, nada. Lakini wao ndo wa kwanza kuchongesha midomo na kuanza kupiga makelele. Wanajifanya wanajua almost business zote, wanajua almost uwekezaji wote. They know nothing. Mnatoka hapo mnaenda kwenye motivation speakers, wanakupromotini, at the end of the day unapata ile nani, adrenaline inapanda. Mwisho wa siku ukishatoka kwenye hiyo seminar au kuangalia hiyo video yake, basi haufanyi kitu chochote kile, hautaki action, hutaki nini. Mtakuwa mnalalamika hivyo kila siku, mtalalamika, at the end of the day na nyinyi mtakuwa wastaafu, and then mtaendelea kukilalamikia kikokotoo kama wanavyolalamika watu wengine. Wewe kama ni nani, wewe ni mjasiriamali, wewe kama ni mfanyakazi, umeajiriwa sekta binafsi, umeajiriwa sekta ya rasmi, tuseme ya serikalini, una responsibility kuhusiana na mambo ya pesa wewe mwenyewe. Hakuna serikali, kwanza serikali yenyewe hata haikufundishi huko shuleni mambo haya, hakuna mbunge atakayekuambia, hakuna nani. Wewe ukiwa ni kazi yako ni kulaumu serikali, utailaumu mpaka utakoma.
Maanake utaratibu wa saizi watu wakishashiba tu wanakaa kwa ajili ya kuanza kulaumu serikali, wengine wanaingia kwenye mitandao ya kijamii wanaenda comment, wanatukana tukana. Ukiingia hapa hata ukiangalia hizi comment nyingi, these people they know nothing. Umeona? Huyu mbunge akili zinamtosha. This guy doesn't know anything. Umeona? Hawa wote wanaopiga kelele humu mitandaoni, hawa wanaopiga wanaongea ongea, hawajui chochote kuhusiana na kikokotoo, hawajawahi kuwauliza hao waliostaafu, they know nothing. Mimi nakuhakikishia hawajui chochote. Hata kama wewe ule comment hapa unaangalia hii nini, hujui chochote kuhusiana na kikokotoo. Kama unataka kujua, ingia hapa uangalie. Wengine wanakuambia oh, sijui wameibiwa. Uibiwi. Hela yako ukijumlisha hiyo at the end of the day uliochangia mpaka hiyo miaka either iwe 30, 35, 20, 25, inategemea na ulipoajiriwa lini, haifiki hata hiyo amount ambayo unapewa. Sasa unaibiwaje? Unaibiwaje kwa hela ambayo haifiki hata amount ambayo unapewa? Kama unaona huku unaibiwa, basi haina shida, njoo huku kwetu ujifunze kuhusiana na mambo ya uwekezaji, ujifunze kuhusiana na haya mambo mengine. Mimi sikupi yani mimi sikumotivate, mimi nakwambia ufanye kitu. Hakuna motivation kwangu. Do the F thing. La sivyo, at the end of the day utafikisha miaka 60, utafikisha miaka mingapi, na wewe utakuwa kama watu wa Twitter huko wanapiga piga makelele hapa. Umeona? Oh, huyo mbunge hana akili, oh sijui nini. Hao wote they know nothing. Wanapiga makelele, hawajui kikokotoo kinafanyaje kazi, hawajui calculation zipoje, hawajai kuwauliza hao waliostaafu na hao ambao waliostaafu kabla ya kikokotoo kipya na hao kikokotoo kipya hali zao zipoje. They know nothing. Mimi nakuhakikishia. Wewe ukitaka kujifunza, kasikilize hii. Ukitaka kujifunza, njoo angalia hii video nilivyofanya calculation. Unahitaji kujua kuhusiana na mambo mengine, jiwekee mwenyewe. Achana na kusikiza mambo ya hakuna mbunge atakuja kukusave wewe, hakuna serikali itakuja kukusave. Unatakiwa ujisave wewe mwenyewe. Jaribu kujielimisha, jaribu kutafuta ufahamu wa hivyo vitu vingine, la sivyo utaendelea kuwa kama hawa watu ambao wana comment, wanatukana hapa, wana nini, wanapiga hizo kelele zote. Wabunge nao jinsi walivyo, wataongea kuhusiana na wananchi wanafanyaje. Mfano nikionyesha kikokotoo hapa, utashangaa kuna wabunge wengine wamepata hiyo semina, lakini watakaa hapa wataanza kuna nini? Kikokotoo ngoma bado ngume Mrisho aibana serikali. Huyu Mrisho Gambo mwenyewe huyu ni mwanasiasa tu kama wanasiasa wengine. Kwa hiyo hapa anaangalia upepo unasemaje. Watu wakiona wanaponda ni anaponda. Watu wakiona nini ni ana nini. Jitafuteni. Hao kina Bulaya wote wanasiasa hawa. Then yani hawa hapa wote hawana ujua kweli, lakini hawezi kukuambia ukweli. Mimi nitakwambia ukweli. Nitakwambia hiki kikokotoo cha saizi kipo vizuri, na wastaafu ambao wamestaafu saizi ukienda kuwauliza wao na wale waliopita, hawa waliostaafu saizi wana maisha mazuri kuliko wale wakile walikuwa wanapewa hela nyingi. Kama unaona mimi muongo, that's okay. Nenda kwa hoji. Mchukue kama mzee wako au jirani yako au ndugu yake aliyestaafu, umuulize hali yake ya kiuchumi ipoje kuhusiana na hivyo vikokotoo, and then muulize ambaye amestaafu baada ya kikokotoo kipya hali yake ipoje. Waulize wote wawili upate ufahamu. Wanasiasa hawa unawaona hawa wasikubabaishe. Kama unaona hivi vitu ni uongo, njoo ujielekeze, ujue kuhusiana na hiki kitu kilichopigwa, and then uje njoo kwangu mimi nikueleweshe kuhusiana na uwekezaji wa UTT, ujitoe kwenye hayo mambo mengine. Kama unahitaji vitu vingine, kajifunze katika vitabu vingine huko na vitu vingine, uelewe kuhusiana na mambo ya pesa. Kama unaona serikali inakosea, kwa nini usijiwekee wewe mwenyewe? Kwa nini usijiwekee wewe mwenyewe? Kama unataka kuwe kiuchumi, jiwekee wewe mwenyewe, wekeza, fanya hivi na hivi na hivi, ili baadaye usije kuanza kulalamika, ili baadaye usije kuanza kupiga kelele, ili baadaye usije kuanza na wewe kuonekana unailaumu serikali kila siku. Nobody will save you. Okay guys, Mr. Kileleni here. Kwa wale wote ambao wanahitaji kuhusiana na uwekezaji wa UTT AMIS, uwekezaji wa bondi za serikali au tuseme hati fungani za serikali, uwekezaji wa cryptocurrency, new money, uwekezaji wa sehemu tofauti tofauti, unaweza ukanicheki hapo chini na contact zangu zote. Kama una swali lolote ile niulize, nitakujibu. Siku zote nipo open, namba zangu za simu zipo hapo chini. Jaribu kunicheki kwa muda, kama nitakuwa nipo nani nitakujibu, kama kutakuwa na kitu kingine cha ziada. Lakini nawashauri muingie kwenye kozi ya uwekezaji wa UTT, mujue watu wanatengenezaje pesa.
Okay guys, have a nice day. Thank you.